Yetu wa mbinguni, asante mno kutukarimu tena mbele zako. Asante kwa fadhili zako zilizo za milele na haja ya kutufundisha tupasalo kujua katika siku hizi za mwisho. Tubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la kwanza leo ni sehemu ya kwanza na lina kichwa kinachosema tumaini katika mwendo. Tumaini katika mwendo. Siku nzima ya leo inakwenda kutupatia hili tumaini ni tumaini gani? Ili mimi na wewe ninaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu, uwe na hakika unaelewa unachosema. Ni tumaini gani hili? Ni tumaini gani hili? Mimi ninamshukuru Mungu sana mwaka huu kwa kuongoza thimu hii kwa namna ya pekee. Nilipokuwa nasoma hii thimu niligundua kwa nini, angalau kwa sehemu ndogo, kwa nini Mungu ameongoza iwe thimu ya makambi 2025. Naamini pia Mungu atakujalia na wewe kufikia siku ya Sabato kuelewa kwa nini, kwa sababu hatutatoka ndani ya hii thimu. Nitakwenda nikimtumaini Mungu na ama Yesu. Na hii Zaburi 68, 62 aya 8, kwa hakika ina Zaburi 62 ina aya 12 peke yake, na ni wimbo ambao alitunga Daudi mfalme. Mfalme Daudi. Na hakutunga katika mazingira mazuri, yalikuwa ni mazingira yasiyo rafiki. Wimbo huu umetungwa kati ya Samueli ya pili sura ya 15 mpaka sura ya 18. Kipindi hiki kulikuwa kuna mapinduzi yaliyoletwa na kijana wake anaitwa Absalom. Ni kipindi ambacho Daudi alitoka ikulu na makamanda wake, ambapo hakuwa hata na viatu. Samueli inaeleza hivyo. Ilikuwa katika waraka wa kukimbia. Daudi amekuwa mtu wa vita miaka mingi, lakini kwa nini safari hii anaweza kukimbia kijana wake Absalom? Zilikuwepo sababu kubwa mbili muhimu sana. Ya kwanza, Daudi hakutaka maisha ya watu wa Israeli, Yerusalemu, yaweze kumwagika katika mapinduzi haya ambayo yanafanyika kutoka katika familia yake. Kwa hiyo hakutaka kabisa Mwisraeli aweze kufa, na hususan Yerusalemu, kwa sababu walikuwa wamekusudia Absalom anakuja na majeshi, na hivyo hapakuwepo na namna yoyote ile. Ilikuwa ni vita, na vita havina macho. Vita havina macho. Fundi mitambo, sijui kama ungewacha tu vile ilivyokuwa. Vita havina macho. Havina. Kwa hivyo hakutaka Israeli wafe. Kwa hivyo akaona ni afadhali akimbie. Huenda ndani ya kukimbia kuna lolote linaweza likafanyika katikati. Sababu ya pili ilikuwa Yerusalemu ulifahamika kama mji wa Mungu, Sayuni. Na kama mji wa Mungu haukupaswa kuwa na damu. Damu hivyo. Na kwa sababu hiyo hakutaka Yerusalemu iwe mji wa damu. Na hivyo kwa gharama aliyokuwa ameujenga ule mji kwa ajili ya Mungu wake, hakutaka uwe miongoni mwa miji inayonukia damu. Kwa hivyo alifanya haraka. Mkuu wake wa kikosi cha majeshi akiwa Yoabu na vijana wake, makamanda wake walibidi wakimbie. Kwa hiyo walikimbia, hawakuwa na chakula. Baadhi ya watu waliokuwa bado upande wa Bwana waliwaletea chakula. Milimani, kwenye mapango ndiko alikokimbilia. Giza lilikuwa lake usiku, baridi, Umande na yoyote yale. Haikuwa kukimbia kwa kujitengeneza, ilikuwa ni swala la wao kuokoa uhai, lakini na kuhifadhi uhai wa watu wa Yerusalemu. Lakini wakati huo kuuacha mji wa Yerusalemu ukiwa una sifa, mji wa amani. Usisahau Yerusalemu ni majina mawili ambao mojawapo ni Shalom, mji wa amani, lakini mji wa Mungu. Kwa hivyo hakutaka upitie hatua hizo. Ni ndani ya kipindi hicho ndipo alipoimba wimbo huu namba 62. Lakini wimbo namba 62 umewekwa wakfu kwa watu wanaoitwa Yeduthuni. Yeduthuni ziko zaburi tatu pekee ambao uliwekwa wakfu kwa ajili ya hawa watu. Kulikuwa na waimbaji maarufu sana katika kipindi cha Daudi, na ni familia za Walawi ambazo ziliwekwa maalumu kabisa kwa ajili ya kuvumisha sifa za Mungu Yehova kwa watu. Na familia ya kwanza ni wana wa Asafu, Asafu na uzao wake. Lakini familia nyingine ya pili ilikuwa ni Hemani, ya tatu ilikuwa ni Yeduthuni. Na Biblia inataja Yeduthuni katika Zaburi tatu, 39 na Zaburi 62 na Zaburi 77. Kwa nini hizi Zaburi hizi tatu ziko maalum kwa ajili ya Yeduthuni? Yeduthuni alikuwa ni mojawapo ya watumishi wa Bwana, lakini na familia yake waliokuwa wachapakazi mno, si tu waimbaji, lakini waliokuwa wanatumika katika nyumba ya Bwana. Na habari zake utazipata katika kitabu cha Nyakati ya Kwanza, ile sura ya 16, na ukisoma aya 41 hadi 42, alafu uende Nyakati hiyo ya Kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini pia unaweza ukasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Inaelezea miongoni mwa zile kwaya za hizi familia tatu, Asafu na Hemani na Yeduthuni, ilikuwa jumla ya watu waimbaji 288. Na Biblia inaeleza kwamba walikuwa stadi katika matoazi, katika vinanda na vinubi, waliokuwa wanavumisha sauti za sifa ya Mungu, lakini pia walikuwa wakitabiri kwa kupitia muziki. Kwa hiyo inaeleza hawakuwa tu waimbaji, walikuwa wanaofundisha kweli kupitia neno la Mungu. Na hawa walikuwa wamefundishwa vema, walikuwa stadi katika muziki, walifahamu nadharia ya muziki, walijua kusoma noti za muziki, lakini walikuwa wamejiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Hawa waliwekwa maalumu. Lakini Yeduthun na familia yake, hizi zaburi tatu ni kwa ajili wakfu kwa ajili yake. Kwenye tafsiri ya Kiswahili hautaona wameanza tu mstari wa kwanza na kuendelea, lakini angalau kuna baadhi ya version za Kiingereza zinaanza chief musician David, mwimbaji mkuu Daudi, lakini kwa Yeduthuni inataja moja kwa moja kwake, kwa sababu walikuwa wamejitoa mno hawa katika familia ya Yeduthuni. Katika zile familia tatu walikuwa na nafasi ya pekee sana wakati wa huduma na ibada nyumbani mwa Bwana. Utakaposoma hizo aya utaziona vizuri. Kwa hiyo Zaburi 62 inapokuwa ni wimbo unaoandikwa kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, ni uzoefu wa Daudi mwenyewe aliopitia kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Lakini aya ya 8 ambayo mpaka ya 12 ni wito wa Daudi kuwaalika wengine wote wapate faida aliyoipata yeye katika aya ya kwanza hadi aya ya 7. Kwa hiyo ni wito wa Daudi kwa watu wote. Kwa hiyo katika aya hii ya 8 ya Zaburi 62 ambayo ndio aya kubwa, ni wito ambao Mungu anautoa kwangu na kwako kupitia wimbo wa Zaburi 62 ambao unatualika kumtumaini siku zote. Maana ndio sehemu ya kwanza aya ya 8. Enyi watu mtumainini siku zote, sio siku moja wala siku mbili, siku zote. Alafu sehemu ya tatu, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Tutakuja kuiangalia vizuri. Na sehemu ya tatu, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hivyo ukienda mpaka mstari wa 12, hiyo yote ni mwito, mwaliko wa watu wote wapitie kile Daudi alichopitia. Ni kitu gani basi? Ni kitu gani hicho? Na kwa nini aya ya 8 ndiyo hoja asubuhi hii ya leo? Hii ni Zaburi inayohusu tumaini. Na Nikaja kugundua kwamba hili ni tumaini lililoko kiwango cha juu sana. Ni tumaini stage ya tano. Ni hatua ya tano. Na naomba msikize vizuri kwa sababu saa hii tunaenda kuiona tu ni hatua mpaka ya tano. Alafu jioni tutaenda kuangalia Biblia inavyoisema tumaini hili lenyewe. Ninajua ziko aya nyingi katika Biblia na wakati mwingine tunazichanganya tusizifahamu vizuri. Kupitia wazo kuu la mikutano hii ya makambi 2025 nitakwenda nikimtumaini Yesu, tutapata kufahamu ni aina gani ya tumaini ambalo tumeitwa kwetu leo. Tumaini la kwanza ambalo Zaburi 62 haizungumzi kabisa. Naomba usikilize kwamba ni tumaini gani. La kwanza, tumaini ambalo Biblia inataja ni tumaini linalolia. The hope that cries. The trust that cries. Na ukizungumzia hope, angalau tumaini linaendelea kuja, lakini kama tungekuwa tuna namna nyingine, angalau kwa Kiingereza anatumia neno trust, kwa sababu kuna trust na kuna hope. Kuna hope ni tofauti na trust, lakini kinachotajwa hapa ni trust. Kwa kuwa Kiswahili hatuna namna yoyote. Mara nyingi huwa nikiona magari yameandika mabasi in God we trust. Ile dola ya Marekani imeandikwa pia in God we trust. Mara nyingine kwa sijajua kwamba inamaanisha nini kusema trust. Hiyo tumaini maana yake ni nini? Na sisi tunaposema pia tuna tumaini maana yake ni nini? Lakini hatua ya kwanza ya tumaini ni tumaini linalolia. Zaburi 30 na aya ya 8 hadi aya ya 10, msomaji. Zaburi 30 aya ya 8 hadi aya ya 10. Hebu soma.
Enyi watu, E Bwana nakulilia wewe.
Enyi watu, nakulilia wewe.
Naam, kwa Bwana naliomba dua.
Anaomba dua.
Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni?
Ndio. Ndio.
Mavumbi ya kusifu yataitangaza kweli yako.
Tangaza kweli yako.
E Bwana, usikie unirehemu.
Usikie na unirehemu.
Bwana, uwe msaidizi wangu.
Naam.
Uligeuze matanga yangu kuwa machezo.
Ninakulilia, komea tu pale. Nakulilia Bwana. Ile Zaburi 30 inazungumzia tumaini alilonalo mtu anapozungumza na Mungu wake kwa kulia. Analia machozi mbele za Bwana. Cries out for help. Hii sio inayotajwa kwenye Zaburi 62, lakini nakutajia tuweze kuona. Na baadhi ya sala za namna hii ni kwa sababu mtu anatumaini, ana trust. Sio hope, ana trust. Na anapokuwa anamlilia Bwana ni katika hoja na mazingira anayopitia. Kwa hiyo tumaini namba moja ambalo ukisoma katika Biblia nzima utakutana na tumaini linalolia mbele za Bwana katika kutafuta msaada, Mungu aingilie kati kile kinachoendelea. Sio Zaburi 62 katika tumaini Zaburi 62. Zaburi 62 haizungumzii kabisa tumaini linalolia. Namba mbili ni tumaini ambalo linalalama. Nenda katika pamoja nami katika Zaburi ya 55 na ile aya ya kwanza hadi aya ya 5. Tumaini linalolalama, tumaini linalougua. Hebu soma Zaburi 55 na ile aya ya kwanza hadi aya ya 5.
E Mungu, isikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema.
Sala yangu ndio
Unisikilize na kunijibu.
sawa,
Nimetangatanga nikilalama na kuugua.
nalalama na kuugua.
Kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu.
Ndio
Kwa maana wananitupia uovu, kwa ghadhabu na kwa ghadhabu wananiudhi.
wananitupia uovu, wananiudhi,
Moyo wangu unaumia ndani yangu,
naumia ndani yangu,
na hofu za mauti zinaniangukia.
yananikomea tu pale. Ninalalama na kuugua. Tumaini linalolalama, tumaini linalougua. Saa nyingine unasikia anasema ukimwomba Mungu na tumaini la namna ile Mungu anasikia. Sio Zaburi 62 haizungumzii tumaini linalolalama wala kuugua. Hapana. Haliko pale. Haliko kwenye hilo tumaini. Kuna linalolia namba moja, kuna linalolalama na kuugua. Kulalama na kuugua ina maana kwamba ni maumivu ya hali ya juu sana, zaidi ya ile namba moja. Watu wanapomkaribia Bwana katika kuugua kwao, katika maumivu makali walio nayo, Lakini wanatumaini na yeye, wana trust bado. Hiyo ndio inawafanya wamshikilie Bwana hata kwenye kusali kwao. Wanapozungumza na Bwana wanazungumza kwa sababu wanamtrust. Tumaini linalolalama, linalougua ndicho kinachotajwa pale, lakini sio Zaburi 62. Zaburi 62 haileti tumaini linalolalama. Hapana, hapana. Na ndio maana kwenye kulalama wakati fulani Waingereza wanatumia neno complaining, wanatumia habari ya lamenting, habari ya kuomboleza, kuonyesha kama kwamba ni tukio, ni kama msiba umempata mtu, maumivu kama ya kifo mbele yake. Ndio naangalia hii ambayo unazungumza, nitalalama mbele za Bwana, ninaugua mbele zake, lakini sio tumaini la Zaburi 62. Tumaini namba 3 ambalo pia Biblia inalitaja katika hali kama ile ni tumaini ambalo linatoa hoja. Kutoa hoja manake ni kama uko na Mungu hapa, unajadiliana naye, unazungumza juu ya uelewa wake, unazungumza jinsi alivyowahi kusema na alivyowahi kutenda, unamweleza, unamkumbusha alichowahi kuahidi kwamba atafanya. Sahihi, haulalami wala haugui, ila unaanza kumkoti Mungu kwa alichokwisha sema. Kwa hiyo una ahadi za Mungu, una orodha yake, unajaribu kueleza mbele zake. The hope, the trust that debates, ama ambayo inajadiliana na yeye, inatoa hoja mbele zake, ina argue, inafanya argument na yeye. Hapo unatumia reasoning. Ile ya kulia kulikuwa na feelings kwa wingi sana, na machozi yanaweza kutoka ndio, lakini ile ya kuugua na kulalama ni kama msiba katika challenge unayopitia maishani. Hii ya tatu inakwenda kushughulika akili zaidi. Naomba sikiliza, tumaini linaloshughulika akili zaidi ni pale sasa unaposhika aya za maandiko matakatifu na kisha na kumwambia Bwana, ni wewe uliyesema hiki, ni wewe uliyeandika jambo hili, mbona ulitenda miaka ile iliyopita? Hiyo ni Zaburi. Na mfano wa hiyo ni Zaburi 77. Zaburi 77 unaona pale hana usingizi, kope zake hata halali, yani ameugua, anamlilia Bwana, anaomba lakini kimya. Na kwa sababu hiyo anakuja na maswali sita. Pale kuna 6 rhetorical questions, maswali sita yasiyo na majibu, lakini yale maswali sita yote yanamhoji Mungu. Na naomba usikilize vizuri, hii ni tumaini linalofanya hojaji na Mungu. Yaani unamhoji Bwana, unamrejea kwenye alichosema na kwa alichokwisha andika na alichoahidi kufanya. Unapoomba namna hiyo, saa nyingine nasikia watumishi wa Bwana wanasema, unajua unapoenda mbele za Bwana, dai ahadi zake, orodhesha ahadi zake. Kwa hiyo unakuwa na orodha ndefu ya vile Mungu alichosema katika Biblia. Ni jambo zuri kabisa na kwamba atafanya, lakini sio Zaburi 62. Lakini angalia hata hizo hazijawahi leta nafuu katika hatua fulani. Naomba usikilize vizuri, kwa sababu hili ni tumaini ambalo haliko kwenye stage ya tatu inayoweka Bwana kwenye ahadi zake na kudai alivyo yeye na alichoahidi alichotenda. Nenda tu usome mstari ule wa 7 hadi wa 9. Angalia, baada ya kuona ameugua usiku halali, macho yamejaa machozi, na lakini bado Mungu yuko kimya kwenye Zaburi 77. Ndipo anayeomba mwenye tumaini, ona alichoandika. Naomba uangalie vizuri sasa mstari wa 7 hadi mstari wa 9.
Je,
swali la kwanza,
Bwana atatupa milele na milele?
Hiyo ni swali la kwanza, ndio kusema Mungu ametutupa milele na milele. Swali la pili,
hatatenda fadhili tena kabisa?
Je, amekoma kuwa Mungu mwenye fadhili kabisa? Swali la tatu,
rehema zake zitakoma hata milele?
Rehema zake ndio kusema zimekoma hata milele. Swali la nne,
adui yake amekwisha hata vizazi vyote?
Soma vizuri hapo.
Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote.
Je, ahadi zake zimekwisha vizazi vyote? Swali la tano,
Mungu amesahau fadhili zake?
Je, ndio kusema Mungu amesahau fadhili zake? Swali la sita,
amezuia kwa hasira rehema zake?
Je, amezuia kwa hasira rehema zake? Yaani haya ni maswali sita, hautaona majibu popote. Waingereza wao wanaita maswali ambayo mnenaji ama muulizaji ama msikilizaji hatazamiwi kujibu, lakini anakutafakarisha.
Rhetorical questions. Kwa hiyo anapouliza hivi, ndio kusema Mungu ameacha hiki, amekataa hiki, amekomesha fadhili zake, ndio kusema fadhili zake zimekoma, badala yake hasira zake, ndio kusema ametutupa kabisa. Haya maswali sita ukiziangalia vizuri ni kusema Mungu mwenye fadhili uliwahi kusema, Mungu mwenye rehema uliwahi kutaja hivyo, Mungu unayesamehe, Mungu unayefanya hivi, Mungu unayetenda vile na vile, ndio kusema hauko hivyo tena. Yaani haya maswali sita yote yanamaanisha jambo moja tu. Je, umebadilika? Have you changed? Au ndio yule tunayosikia habari zake? Yaani unajua saa nyingine kaa tu uone umeomba na umedai ahadi za Bwana na unazungumza na yeye, una mwaka wa pili, una mwaka wa tatu, wa nne, na ukisikia Semba na wengine wanasema dai ahadi za Mungu, dai ahadi za Mungu, usichoke. Wewe umeshakaa hivyo, una miaka 5, miaka 6, na unaona waliodai, waliofanya hiki Mungu akafanya kile, walimwendea yeye Mungu akajibu, walifanya hiki Mungu akatenda. Sasa unasema hivi, ni wewe yule yule ama umebadilika? Hoja ni hii, je, umebadilika? Umebadilika? Lakini ukisoma Yakobo 1:17 inasema kila kilicho chema hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Ikiwa Mungu habadiliki, ndivyo anavyosema Yakobo 1:17. Lakini ndivyo anavyowasilika Paulo kwa Waebrania 13 mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata nini. Yeye ni yule jana, leo na hata nini na hata milele. Kama Mungu habadiliki, nini kinachoendelea maishani mwangu? Nini kinachoendelea? Kwa hiyo unajikagua. Hili ni tumaini linalotoa hoja kwa Bwana. Na unajua Mungu aliwahi kusema katika neno lake ya kwamba leteni hoja zenu zenye maana. Hoja inatumia reasoning, kufikiri. Na hapa ina maana unazungumza kulingana na alichosema mapenzi yake. Kwa hivyo una ahadi nyingi, una hiki na kile, lakini hauoni kilichofanyika. Ndio maana sio salama sana wakati wote kuambia watu wa Mungu ya kwamba ahadi za Mungu naye atatenda. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunataka tuwaaminishe ya kwamba Mungu atatenda wanavyotaka wao atende. Lakini Mungu si mwanadamu anayeweza kukosea. Tungetamani ya Mungu atokee mlango huu, lakini si lazima apitie mlango ule. Na ndio maana mara nyingi tusipoona amepitia mlango huu tunasema Mungu hajajibu. Hajajibu kwa sababu tulitaka ajibu tunavyotaka ajibu. Kwa hiyo ndio maana akijibu tofauti tunasema bado hajajibu. Na tunapata changamoto kubwa ya kueleza watu, tunaambia Mungu ana majibu matatu. Tunapozungumza na yeye ana majibu ya ndio, lakini pia ana majibu ya subiri, lakini pia ana majibu ya hapana. Lakini ngoja niwaambie kitu cha pekee, hatuna mahali popote kwenye Biblia inayoeleza habari kama hiyo. Hatuna mahali popote kwenye Biblia kwamba Mungu ana majibu ya hapana kwa watu wake ama subiri. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, ni kumweleza Mungu tunavyoona sisi. Biblia inaeleza ahadi zote za Mungu kwake ni ndio. Vinginevyo badilishe neno. Na endeleeni tu kuhudhuria tuweze kuelewa. Ni kama ambavyo tunatamani sana kila kitu kunaelezea upande wetu. Kama leo ni mchana, lakini tunakizama unasema jua limezama. Tunalieleza jua limezama kwa mtazamo wangu na mtazamo wako. Lakini ni kweli jua limezama ama ni sisi ndio tumekwenda upande wa pili wa sayari ya dunia? Kwa sababu wakati sisi leo hapa ni mchana, wenzetu wa Amerika bado ni alfajiri na mapema ni usiku. Lakini kwa kuwa tunapenda kumtafsiri Mungu kwa upande wetu, hatutaki kumruhusu Mungu aeleze anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunatafuta sana kusema Mungu hajajibu, kwa sababu kwa upande wetu tunaona kama hajajibu. Ni mpaka nione kwa macho na nishike kwa mkono, halafu ndio nijue Mungu amefanya. Endelea kuhudhuria katika makambi haya, kwa sababu tumaini la Zaburi 62 haliko kwenye hoja.
Yaani haiko kwamba uchukue useme nadai ahadi za Bwana Mungu, ninatumaini wewe na kutumaini ulifanya hivi ulifanya vile. Hapa ndipo wakati ambako watu wananukuu kwamba japopita katika bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja nawe. Na wakati huo kwenye bonde la uvuli wa mauti na uoni kama Mungu yuko na wewe. Unahoji inawezekanaje? Unasema nimeona kwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mtoto wa Mungu na wala mzao wake akiomba chakula. Na una changamoto ya chakula. Ni rahisi kulieleza, alafu baadaye unasema labda mimi ndio niko na shida katika uhusiano wangu na yeye. Ndio changamoto inakuwepo hapo. Ni sawa na hoja hizo hizo kwa mtu anachukua Malaki 3 aya 10 ya kwamba ukiwa mwaminifu kwa zaka na sadaka nitafungua madirisha ya wapi? Madirisha ya wapi? Na kumwagia kitu gani? Baraka, isiwepo nafasi ya kufanya nini? Ya kutosha. Halafu wakati unazungumza habari hizo, kuna mtu mmoja pale ameketi, watu kadhaa wameketi na ni waaminifu. Leo ni mwaka kama 10 na kitu, waaminifu kweli katika upande huo. Lakini ukimuuliza kama nyumbani kwake amewahi kujazwa kiasi kwamba mpaka amemwambia Mungu, Bwana komea hapo, kwangu nafasi imejaa, hakuna. Saa nyingine watu tunazungumza vitu na kutafsiri maneno ya Bwana kwa uelewa wetu. Lakini hata yule anayenukuu hiyo Malaki, muulize tu, wewe ni mwaminifu katika marudisho zaka na sadaka? Asema ndio. Muulize swali la pili, nyumbani kwako alishagajaza hakuna nafasi? Mnanisikia vizuri? Lakini mnanisikia vizuri? Labda mimi niwaulizeni ninyi hapa kabla sijatoka kwenye makambi haya. Ninaomba mtu ambaye nyumbani kwake Mungu alishagajaza na hakuna nafasi, uje uniambie ndani ya wiki hii. Kwa sababu saa nyingine uelewa wangu wa maandiko na wa kwako tunataka tufanye vitu vya ajabu sana. Na tofauti yake inakuja hivi, tukiwaeleza watu namna hiyo unakuta sicho Biblia inachokisema, tunamuweka kuwa muhanga kwa adui. Baada ya kuwa mwaminifu miaka 5, miaka 6, alikuwa na duka likashuka likawa kioski, baadaye likajifunga. Baada ya hapo akikusikia unaeleza, atasema moyoni mwake, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na ndio maana watu wengi sio waaminifu kwa zaka na sadaka, wameshachanganya na za kwao. Baada ya kuwahubiria, ukiwa mwaminifu kwa matoleo, uchumi wako utapanda. Haujawahi panda mpaka leo. Mwisho akagundua hii ni akili ya kuambiwa, inabidi uchanganye na ya kwako. Ama ni sawa na mimi ni kueleza ya kwamba ukiwa binti mwaminifu lazima utafunga ndoa, na Biblia haijawahi kusema kitu hicho. Biblia inaeleza tu ya kwamba uwe mwaminifu hata nami nitakupa taji. Haijasema uwe mwaminifu mpaka uolewe. Hatuna hiyo aya. Hatuna. Hatuna kabisa. Ni kama vile nakwenda kueleza watu ya kwamba Mungu amempenda zaidi. Si tulimpenda kidogo, lakini Mungu amempenda namna gani? Ni mojawapo ya kauli kama zile. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. Ikiwa watu watapata uchumi mzuri kwa kurudisha zaka na sadaka, ina maana wale ambao sio waaminifu kwa Bwana na wale ambao sio Wakristo tunawatazamia wawe na uchumi mbaya sana, maana hawamjui Mungu. Ukiweza kujibu hiyo hoja hapa Morogoro, utakuwa uelewa wako wa Malaki 3:10 uko sahihi. Ikiwa kwamba watu wakiwa waaminifu lazima waolewe, wafunge ndoa, itabidi ueleze wale wanaofunga ndoa na sio waaminifu wamekuwaje. Lazima utafute jibu la swali hilo. Kwa hivyo ina maana uelewa wetu unapokuwa mdogo, tunataka Biblia iseme kila ambacho Mungu hasemi na Biblia haijasema. Kwa hiyo naweza nikadai hoja, nikadai ahadi za Bwana, lakini nazidai vile niko kwenye tumaini linalotoa hoja. Trust that argues with God. Sio Zaburi 62 inayoelezea tumaini hilo. Tumaini namba 4. Msomaji pamoja nami katika Zaburi 80 aya ile ya 8 mpaka aya ya 14. Hii ni tumaini la hatua ya 4. Tumaini hatua ya 4 ni la ajabu, ni tumaini linalosihi.
Soma tu ile aya ya 14 peke yake. Hebu soma Zaburi 80 aya 14.
E Mungu wa majeshi, tunakusihi, rudi utazame toka juu uone,
Mungu wa majeshi, tunakusihi, uone kitu gani?
Ujilie mzabibu huu,
ujilie huu mzabibu. Tunakusihi utazame, ujilie huu mzabibu. Ukianzia pale nyuma, huu ni wimbo unaohusu taifa la Israeli, linarejelea Mungu aliyeutoa mzabibu nchi ya Misri akaupanda katika nchi ya Kanaani pale Palestina, akaumwagilizia, akaweka maji, akaweka hiki na kile. Lakini mtunzi anasema, Bwana, mbona umeuacha, umeruhusu ukuta ukabomolewa, kila mtu anayepita anauchuma na ameudhalilisha, hauna afya nzuri. Bwana, na urejee na kusihi urejee kwa mzabibu wako. Ile inayoitwa ya kusihi, the trust that beseeches God. Hii ni trust gani hii? Ni pale ambapo hoja sio tena unitendee. Hoja ni hii, Bwana utende, si kwa sababu mzabibu una lolote kwako, ila kwa sababu ya makusudi yako uliouita mzabibu. Naomba usikilize, narudia kueleza. Ni ile tumaini ambalo halijengwi juu ya nilichotenda mimi ama ulichotenda wewe. Hamna. Nashukuru hata kesha la asubuhi lilikuwa linazungumzia sio katika yale tunayotenda sisi, bali kila alichotenda Yesu mwenyewe. Na Biblia inaeleza ya kwamba tumaini hili sio pale sasa, anasema Mungu nakusihi usije kwa Israeli kwa kile kizuri kilichotendwa katika Israeli, ila kwa makusudi yako ya kuwatoa nchi ya Misri, ukaja ukaupanda ule mzabibu nchi ya Palestina. Yale makusudi yako, ninakusihi Bwana, usiyaache makusudi yako, fanya makusudi yako ya kuita taifa la Israeli. Maana yake sio kwetu sisi, bali kwako wewe. Yale ambayo ni makusudi yako na yatende. The trust that beseeches God. Tumaini kama hilo linanitoa kwenye makusudi mimi, linanitoa mimi kuwepo hapo katikati, linanirudisha kwake yeye mwenyewe. Maana yake ukituangalia sisi, hauna radha, hauna hamu, hauna chochote cha kuzingatia, ila yale makusudi ya moyo wako ya kuita Israeli na kuiweka katika katikati ya mabara ya matatu, Afrika, Asia na Europe, ukaweka pale nchi ile ya Kanaani. Bwana ukaujie kwa makusudi yako mwenyewe, sio kwa uzuri wowote wa Israeli, sio kwa uzuri wowote wa mzabibu, kwa makusudi yako mwenyewe. Hili ni tumaini ambalo linakwenda kuzungumza na Bwana afanye makusudi yake yanayotokana na uelewa wake mwenyewe na sio uzuri wa mwanadamu yeyote. Hata hivyo, Zaburi 62 haizungumzii tumaini hilo. Ndiposa 62 inaleta tumaini namba 5. Hili ni tumaini linalokaa kimya. Na naomba usikize vizuri. Rudi Zaburi 62, soma aya ya kwanza hadi ya pili, halafu twende aya ya saba, ya tano hadi ya saba. Angalia ili tumaini ambalo linaelezwa pale, ili unapozungumza nitakwenda nikimtumaini Yesu katika Zaburi 62, ni vizuri ujue ni tumaini gani linalotajwa kwenye Zaburi 62. Soma aya ya kwanza na ya pili, halafu ya tano hadi ya saba.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya.
Inamngoja Mungu peke yake kwa Kimya.
kimya. Wokovu wangu hutoka kwake.
Wokovu wangu unatoka kwake.
Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Mwamba wangu ni wokovu wangu.
Ngome yangu sitatikisika sana.
Ngome yangu sitatikisika sana. Aya ya 5 hadi ya 7. Nafsi yangu mngoje Bwana peke yake kwa kimya. Hebu soma mstari ule wa 5.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya.
Mngoje Mungu peke yake kwa kimya.
Tumaini langu hutoka kwake.
Tumaini langu linatoka kwake.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Mwamba ni wokovu wangu.
Ngome yangu sitatikisika sana.
Sitatikisika sana. Nafsi yangu umngoje nani?
Bwana.
Tumaini alokaa kimya. Lile neno kukaa kimya inaitwa damim. Kukaa kimya maana yake weka rubber stamp. Funga mdomo wako, nyamaza kimya. Yaani uko mbele za Bwana lakini umenyamaza kimya. Kunyamaza kwa kinywa maana yake moyo umenyamaza. Kwa hiyo nyamaza, tulia.
Tulia, nyamaza, kuwa bubu. Damim ama Damian, neno la Kiebrania, kaa kimya, tulia, kuwa bubu mbele zake. Speak nothing to God. Usiseme chochote kwake. Halafu angalia mstari wa 5, e nafsi yangu umngoje Bwana kwa kimya, yeye peke yake. Kwa hiyo nini anachozungumza pale? Kumbuka anachokieleza hapa, tumaini hili linalotajwa ni tumaini linalokaa kimya. When trust is silent. Angalia vizuri, tumaini linalokaa kimya likoje? Tumaini linalokaa kimya halimuadresi Mungu, halimwambii Mungu, angalia, nimezungukwa na hiki na kile, ninashughulikiwa na ugonjwa, nashughulikiwa na uchumi, nashughulikiwa na mahusiano. Sikiliza, tumaini linalokaa kimya halidili na circumstances, halishughuliki na mazingira. Namba moja. Namba mbili, tumaini linalokaa kimya halisemi na Mungu, does not address God. Yani maana yake ni kwamba Mungu weka tu, tulie tu hivyo ulivyo. Tumaini halihangaiki na Mungu, bali linashughulika na nafsi yangu. Shut up. Fumba kinywa chako nafsi yangu, kaa kimya. Mbona utulii wewe? Mara umeenda huku, mara umeenda kwa yule, mara umeenda kwa waganga, mara umeenda kwa maji ya upako, mara umeenda Zanzibar, mara umeenda huku na kile. Si ukae utulie, si utulie wewe nafsi yangu. The problem is with myself, my soul. Shida iko upande wa Bwana, shida iko kwenye mazingira, shida ya hili ni nafsi yangu. Nafsi yangu tulia. Hili ndio tumaini linalotajwa Zaburi 62, ni lile ambalo alishughulikii. Ninaumwa, Mungu ingilia kati, ugonjwa huu utanipeleka kaburini. Tulia nafsi yangu. The problem is not sickness, sio ugonjwa. Ugonjwa haujawahi kuwa tatizo wala changamoto. Ukisema Bwana, mbona umekaa kimya, ninakulilia hujasikia, hapajawahi kuwepo Mungu asiyejali. Is always loving. Ni mwenye upendo siku zote, tena Mungu aliye karibu na asiye mbali na watu wake, tena aliye tayari kuokoa, tena anasema mimi nitakuwa nanyi pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Lakini kwa nini yuko quiet? Sikiliza, tumaini hili la Zaburi 62, Daudi yuko kwenye changamoto za maisha, lakini hamwambii Mungu ingilia kati. Naomba uangalie uniqueness of this psalm, upekee wa Zaburi hii. Yuko katikati ya changamoto kuanzia mstari wa 3 na wa 4, lakini hashughulikii na tatizo, hashughulikii na changamoto, wala hamwambii Bwana njoo ufanye hiki na kile. Hapana, ila anaiambia nafsi yake, sikiliza nafsi yangu, mbona hautulii wewe? Ngoje Bwana kwa kimya, mbona una kiwewe na hofu za kufoa mtu hapa? Hofu yako ni nini? Hili ni tumaini ambalo linagundua ugonjwa ni nafsi yangu. Yaani ikitokea kule kazini mambo ni mabaya, bosi anakusumbua, usiende unaungama unasema Bwana nenda ushughulikie kazini kwangu. Hiyo ni trust yenye stage ya mwanzo, trust ambayo inalia mbele za Bwana. Trust inaingia hatua ya pili, ina trust ambayo inalalama na kugua mbele za Bwana. Trust ambayo inatoka hatua ya pili inaingia hatua ya tatu, ni ile inayotoa hoja mbele za Bwana. Ndipo unaleta, mbona ulifanya hivyo wakati wa Daniel, fanya hivyo Anania na Mishaeli na Azaria, mbona ulizima ndimi za moto, mbona wewe ulifanya hiki na Bwana. Unanukuu aya mpaka aya. The trust that argues with God. Na ndipo unaona, je, umebadilika? Je, Mungu amebadilika miaka hii? Mungu yuko kimya bado asemi chochote. Unahama, unaingia hatua ya tano, ya nne. Bwana si mwema kwako, sina lolote la uzuri, familia yangu unaifahamu, unajua maisha yangu na niko kulia, naomba tu huruma zako, utende tu kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Even that kind of hope, God is quiet. Kwa nini? Kwa sababu bado unataka afanye kana kwamba hajafanya kuhusiana na mapenzi yake. Tumaini la Zaburi 62 inasema, hey, nimegundua tatizo ni mimi mwenyewe. I am the problem. My soul is the real problem. Sio saratani, sio kisukari, sio kifafa, sio COVID-19. Yaani ugonjwa sio tatizo hata siku moja. Wala kule kazini yule bosi, wanadamu wale wananitisha watanifukuza kazi kwa sababu ya uaminifu wa Sabato. That is not the problem.
Yaani kule kazini sio tatizo kabisa. Saa nyingine nasikia watu wanaomba Mungu ingilia kati, maana anafanya hiki na kile. Halafu ukasikia yule bosi wamemdimomote, alikuwa hapa juu akashushwa chini. Halafu nasikia Bwana haachi kusikia watu wake. Ndipo uone tulivyo wapagani wa hali ya juu. Si Yesu ndiye aliyesema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi? Can't we read that? Hivi hatusomi hivyo? Hatusomi hivyo. Tukisikia amepata ajali, miguu yote imeenda kaburini, ana hawezi kutembea kama wewe na mimi, sasa ni kwenye wheelchair. Unasema alikuwa anatuvuruga sana, alikuwa anatuonea mno. Mungu amesikia kilio. Unataka kuniambia ulipokuwa unaenda mbele za Bwana ulikuwa unamwombea mabaya? Where is Christianity? Ukristo uko wapi? Ni sawa na yule mama, ni sawa na yule baba ambaye anasema Bwana, vuruga huyu mwanamke, vuruga huyu mwanamume, maana ananitesa, ananifanyia hiki na kile. Yesu anasema sikiliza, ikiwa kweli baba yenu ni mkamilifu, mtakuwa kama baba yenu. Analeta mvua kwa wema na waovu, anawaletea jua wenye haki na wasio na haki, wanapata mazao kwa sababu ya wema wake. Analeta jua, kila kitu, anahifadhi maisha. Kama anatunza ndege, anatunza wanyama, sembuse wanadamu. Kama Mungu anatoa maisha kwa wote hao. Tena wengine walitukana jina lako, anadharau, bado anaitwa ni Mungu wa mataifa yote na anayehudumia watu wote. Can't we? Ndivyo anavyoeleza. Kwa nini mnayasema hivyo? Kwamba wapendeni wanaowapenda, halafu msijali wasiowapenda. Anasema mbona mtakuwa mmezidi nini wapagani? Baba yenu hayuko vile. Baba yenu yeye anawapenda mpaka adui. Wale wanaochukia jina lake anawapenda bado, na anawapa bado maisha. Ingawa wanaamini kupiga ramli, wanaamini utoaji wa kafara ndio wanawapatia mali, bado yeye anawapa katika ujinga, kutokufahamu. Ndio anawapa nguvu, anawapa akili, anawapa afya, anawapa hiki na kile, ndio anawapa uzao. Anaeleza, sikiliza, wapendeni adui zenu. Yaani ina maana hapo ukisikia adui wako kabisa, wewe sio adui yake, lakini adui wako anayetafuta kumalize, halafu unasikia anapata shida, anapata maumivu, kama kweli una roho ile ya Yesu, unasema Yesu, samahani, ninaomba umrehemu, hata kama ananifanyia kile, ninaomba umtendee mema, umuhifadhi kwa ajili ya hiki na kile, kwa sababu tumaini liko namna hii. Shida sio yeye anayenishughulisha mimi, shida ni nafsi yangu mimi. Tulia kwa Bwana, nafsi yangu, umngoje Bwana kwa kimya. Wait on him silently. You are the problem. Yani shida ni wewe nafsi yangu. Ndani ya juma hili tunaenda kuangalia tumaini hili, na kama Ukristo utatufikisha pale mwisho wa mateso, mwisho wa hofu, mwisho wa mashaka, mwisho wa kusema Mungu auingilia kati, mwisho wa kufanya ninakemea hiki, itakuwa ndio mwisho wa kila kitu. This is the trust we have this week. Hili ndio tumaini ambalo tunaenda kuliangalia ndani ya juma hili, tumaini ambalo haling'ang'ani na Mungu, tumaini ambalo haling'ang'ani na mazingira, badilisha mazingira, hapana. Tumaini ambalo halitaki watu wabadilishwe ili niweze kuwa na amani. Tumaini ambalo linasema Bwana, badilisha nafsi yangu, ina shida nafsi yangu. Yaani ni muda wa kuiambia hivi nafsi yangu na kuisemesha, nafsi yangu ngoje Bwana peke yake kwa kimya. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana huu wa leo. Ni wewe na ulitungojea tufikie hatua hii. Bado mkali unayo mengi ya kunena nasi. Tuonyeshe nini maana nitakwenda nikimtumaini Yesu. Hili mishale yetu ya vita ielekezwe dhidi ya nafsi zetu, zisijosubiri hali ya njaa, hali ya vita, hali ya ugonjwa, hali ya mahusiano, hali ya kunyanyaswa visiendelee maishani mwetu. Haiwezi kungojea, haiwezi kutulia. Tunaomba Mungu wetu utusamehe. Elekeza sasa tunapokuwa mbele zako, tuelekeze dhidi ya nafsi zetu, maana wewe ni Mungu usiyebadilika. Utulivu wako unatupatia fursa ya kukugeukia. Tubariki kila mmoja wetu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Nimempata Mwokozi mwenye pendo na rehema, japo dhambi zangu nyingi, wema wake wanitosha. Neema ya tosha kwangu, neema ya tosha, hata dhambi ziwe nyingi. Neema ya tosha, neema ya tosha kwangu, neema ya tosha, hata dhambi ziwe nyingi. Neema ya tosha. Katika lindi la dhambi, Mwokozi aliniona, bila msaada wowote nilistahili kifo tu. Neema ya tosha kwangu, neema ya tosha, hata dhambi ziwe nyingi. Neema ya tosha, neema ya tosha kwangu, neema ya tosha, hata dhambi ziwe nyingi. Neema ya tosha. Katika Mkombozi nami kuhani mfalme, nimepata msamaha, damu yake yatakasa. Neema ya tosha kwangu,